Oh yes, alright. Mambo vipi kama kawa ni aje? Ishoboy Msodox hapa na hii ni Focus Digital. You know what I'm saying now. Usishangae. Nipo na msanii hapa. Na wanamjua kama Eze Nice. Oya mwanangu, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Mziki unasemaje?
Mziki ni fresh kabisa, nashukuru Mungu, harakati zinaenda, maisha yanaenda kama hivyo unavyotuona.
Okay.
Alhamdulillah, yeah. Iringa uko vizuri by the way, kwangu mimi naona uko vizuri kwa sababu mimi ni msanii ambaye Iringa zima unaweza kukutana mimi ndo naiti peke yangu. Kwa hiyo mimi nafanya vitu vikubwa ambavyo huwezi kunicomplain na mtu mwingine yote. Juzi nilikuwa kwenye show na Bell 9 tulifanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kuna sehemu tulikuwa tunaenda kupiga show na tulifanya show kubwa.
Wapi?
Ukiangalia kwenye Instagram yangu niliposti baadhi ya kipande pale. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye bado watu wananiamini mimi. Mimi nafanya magoma, hakuna msanii Iringa ambaye anaweza kafanya ngoma ambazo nishawahi kufanya mimi, hata huyu mmoja yupo. Kwa hiyo mimi naamini mimi nafanya vitu ambavyo vya tofauti. Kwanza muziki naofanya mimi ni muziki tofauti. Yeah, muziki wangu nafanya mimi tofauti. Wewe mwenyewe ushakuwa shabiki yangu. Toka mimi nimeanza kuimba ni muda mrefu mpaka leo bado ananisikia, anaendelea kupambana kwenye game na mimi muziki umenilipa.
Okay, kama mapila kama haya makali.
Yeah, usimuona na magari na nini na vitu kibao. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vimetokana na muziki. Kwa hiyo huwezi kusema muziki sio mgumu, muziki mgumu kwa, lakini unatakiwa ukae kwenye njia ambayo itakufanya uende vizuri.
Na umekuwa unapiga sana show za CCM labda. Na wewe ni mwanachama wa CCM?
Sasa kwa nini usiunge juhudi usimu? Yaani kwanza nikuulize swali moja. Yaani wewe unapinga vipi kukipambania chama tawala? Wewe hebu niambie Rais Samia vitu vingapi amevifanya? Wewe yani tulia, Iringa ndege inaanza kuja hapa.
Ni vingi.
Inakuja Iringa ndege tarehe 22 na tarehe 22 kitu kama hicho. Yaani ni juhudi za mama. We mimi leo natoka dakika 60 niko Dar es Salaam. Sio umeelewa? Napanda ndege mimi dakika 60 niko Dar es Salaam. 190,000 napanda ndege. Wewe toka umezaliwa ushaona wapi na Iringa tunapanda ndege na tuna uwanja mzuri mkubwa wa kisasa. Leo hii kutokea Januari to December mimi nakokaa maji yajeo katika Tamalai. Mimi nakokaa umeme ujio katika Tamalai. Si unanielewa brother? Sasa hivi ukienda hospitalini huko watu wanatibiwa bure. Umeelewa? Ukienda pembejeo za kilimo, mimi nimezunguka vijijini. Wakulima sasa hivi wanalima, yani hakuna mtu anayepinga. Sasa wewe unapinga, yani mimi sielewi hata wapinzani wanapinga nini? Yani mimi sielewi wapinga. Yani ukimkuta mtu ambaye anampinga rais mama yetu, daktari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yani ni mtu ambaye ana utindio wa ubongo. Yani mtu ambaye ana utindio wa ubongo. Wewe toka tumepata uhuru ulishasikia lini wasanii tunakopeshwa hela?
Sijai ona.
Wewe ushaona lini wasanii wanakopeshwa hela toka tumepata uhuru? Lakini kwa mara ya kwanza rais wetu ametukopesha mpaka wasanii. Unajua wasanii ni watoto wa mjini. Wasanii ukiwakopesha hela unadhulumika. Yaani hilo la rais, wasanii wengi watakudhulumu mama. Kwa hiyo lakini analijua, sio kama alijui na amewapa hela. Hata kama atadhulumu fresh, lakini ndio huyu rais wetu ambao tupo naye sisi. Kwa sababu msanii anakopa hela anaenda kushuti move mbovu. Hela irudi, atafanyeje? Na wasanii mama hatuna hela, kwa hiyo ukitukopesha hela tukikudhulumu tusamee. Wasanii hela hawana, ukikopesha hela kikudhulumu asamee. Lakini mwisho wa siku mama anafanya vitu ambavyo vinaonekana. Mama alivyotuamini vijana. Kwa hiyo mimi nasema anayempinga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aanze kubishana kwanza na mimi, asimguse mama. Hana point, utabishana na nini na rais kila kitu amemaliza. Kwa naye 2035, 40, 50 mpaka huko, mpaka vituku vyetu vije vione. Kwa sababu hakuna haja ya kuendelea kufanya uchaguzi, tunapoteza tu hela zetu. Tumwache mama aendelee kuwa madarakani, kwa vitu tunavyofanya vinaonekana. Vitu vingi vinaonekana.
Sasa kama wewe msanii labda ikitokea chama chochote pinzani kikuite ukapige show unapiga?
Sipigi.
Kwa nini?
Yaani hata kama ikionekana CCM wamenilipa 50,000 alafu chama pinzani kikanilipa milioni 60, sifanyi show kwenye chama pinzani, nitabaki kwenye CCM kwenye 50,000 hiyo hiyo, kwa sababu 50,000 ya CCM ni nzuri kuliko milioni 60 ya vyama vya upinzani.
Huoni kama washabiki zako wengine unawanyima sasa kuwaburudisha muziki wako?
Na ndio mashabiki kama nataka niwaburudishe, tanda mashow utakuja kwenye mashow utaburudika wote. Kwani bwana hata kwenye sehemu
Natamani akuone kwenye chama pinzani hicho ukiwa unapiga show.
hapana. Kwa hiyo nataka niende kwenye chama pinzani alafu chama hichi kwa huko nako kuna mashabiki au mashabiki wako sehemu moja tu.
Sasa kama msanii, wewe kama msanii mburudishaji.
Mimi ni msanii mburudishaji, ndawaburudisha kupitia chama changu cha CCM. Huku mimi siji. Yaani hilo uliko wazi na washaniletea mikataba, bwana hizi tusaini mkataba tufanye show na wewe, nikamwambia siwezi kufanya show na nyinyi. Kwanza hamna hela kunilipa mimi nyinyi. Hela nilipo CCM mimi inanitosha. Niache nipige show na CCM, ndio chama changu, nitafia CCM. Yeah.
Kuna maneno alikuwa anazuka pale ulivyomwongelea vibaya Linux.
Sio kwa kiubaya. Of course Linux ni msanii wetu ambaye ni mzuri. Mimi nampenda sana Linux. Mimi na magoma yake mengi. Mimi ni shabiki wa Linux by the way. Lakini Linux kwa pale ilipofikia level ile amechoka. Tunatakiwa jamani, kama sisi wasanii tuungane tumsaidie Linux. Linux amechoka. Wewe unamuona Linux ana nuru.
Ana nuru gani Linex? Ana nuru Linex amechoka. Kwa hiyo of course ile issue ilileta shida, simu zilipikwa nyingi sana, lakini mimi sikubadilisha msimamo wangu. Linex kweli amechoka.
Labda ushawahi kukutana nayo kwa kaa, labda ukamweleza kama hivi kama unavyoongea hivi kwenye ma interview.
Sasa yeah, Linex angalie kwenye interview ndio ajue mimi. Mimi nimwambia Linex umechoka. Na mimi sina ukarimu na Linex, lakini na mpango wa kumsaidia.
Na ukarimu wote kwani
Yaani nataka Mungu akisaidia nimuite Linex nimlete. Bwana tukae chini tufanye vitu. Tumsaidie Linex tumrudishe kwenye ramani. Linex ni msanii mkubwa, ni msanii mkali Linex. Linex ndio msanii wa kwanza kufanya collab na Nigeria. Linex ndio msanii wa kwanza kufanya collab na Diamond. Lakini Linex yuko wapi? Hajaenda.
huoni kwamba unamkosea legend kama yule amefanya mambo makubwa kama hivyo amefanya,
Simkosei. Simkosei. Nisikize nikwambie. Mtu kumwambia ukweli sio kumkosea. Tunamwambia ukweli lengo lake abadilike. Vijana wanaenda kasi mbele ya muda.
yeye kakuzidi mafanikio, lakini
Ana nini?
kafanya hayo maklabu makubwa Niger, ana ngoma hit nyingi, mwandishi mzuri.
Makolabo. Sikiliza. Mimi nyimbo zangu nazijua.
Yeah, nazijua
Utachukua uandishi wangu mimi na Linex utanifananisha? Yaani mimi sikai na Linex, kama ingekuwa mwandishi, angekuwa mwandishi.
namba lakini zinaongea.
Bro, maisha sio namba. Yaani nyinyi mnakalili namba. Mimi leo hii namba naweza nikazinunua, nikazipata. Lakini Linex kama angekuwa ni msanii mzuri, tafsiri yake mpaka leo angekuwa kwenye game. Mbona Linex amepotea, hayupo kwenye game? Sasa uandishi wake uzuri uko wapi? Hayupo kwenye game. Linex ni underground. Linex yani leo hii unaweza kutembea. Yani Linex mfano, Linex watazame Dulayo. Watu kina 20% sio kina nani? Wewe wamepotea wale hapo kwenye game.
Ukasema labda Linex kapotea, no. Ni kwa sababu ni muda umeenda.
Yuko wapi sasa Linex?
Amefanya mambo makubwa, tunawaita ma legend.
Linex muziki yake. Yani kufanya wewe unajua kitu kimoja. Yani Linex amepotea lakini pia hata afya yake sio nzuri. Yani jinsi unavyomuona kabisa huyu ana nuru. Kwa hiyo mimi nilichoweza kumshauri kama Linex, kama ananisikiza blaza zangu, siongee kiubaya.
Mwambie hapa.
Blaza, yani wewe ni mwanangu, mimi nakuheshimu sana, it's my brother. Yani nachoweza kuambia ni kwamba Linex ufanye kitu fulani, upate nuru, nuru fulani, kuna kiasi fulani nuru wewe huna. Kwa hiyo mimi napambana kama Mungu akijalia tukae chini tuone tunafanyaje, tusogeze game letu tuweze kuona. Ila Linex ni msanii mkali sana. Katika wasanii ambao anaweza kuimba, anaimba Linex, ana magoma mengi na alikuwa hiti. Nimekwambia Linex alifanya collab na Diamond kipindi hicho. Mama Tudi Thomas alikuwa producer.
Kipindi hicho Diamond ndio kwanza huko chini, Linex yuko pale.
Yaani nisikilize mimi, Linex alikuwa star kuliko Diamond. Sio, unanielewa? Linex alimchukua msanii wa Nigeria akafanya naye collab lakini hakwenda. Kwa hiyo Linex ajipange tu, ajiandae. Ni lakini msanii mzuri ila amechoka.
Vipi lakini wasanii wa Iringa wadogo zako, Loni Boy,
Nani sasa kuna Loni mtoto ambaye ametokea kwenye mikono yangu. Loni alikuwa dancer wangu mimi. Nimemlea mwenyewe, nimecheza naye vizuri, nimemfundisha. Ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi naye ameshindwa kupambana na game Dar es Salaam. Game limekuwa gumu kwake.
unamshauri nini labda?
Arudi Iringa. Asipoteze muda da kule atashindwa, arudi hapa. Hapa ndio sehemu yake, apambane hapa, arudi hapa Iringa. Basi.
Wanasema da ndo kila kitu.
Kwani B2K si umeona yuko hapa sasa? Yuko Makambako Njombe. Anaendaga da, akipiga da anakimbia arudi Njombe. Iringa ndio kuzuri. Tukae Iringa jamani, kwani tunakimbilia mbali? Turudi Iringa. Wewe angalia kama kina Belle 9 ni wasanii wakubwa, lakini Belle 9 unaweza kukuta tap huyu hapa Iringa. Mimi nimempigia simu moja Belle 9 na kuomba Iringa, blaza anakuja. Na ni msanii mkubwa Belle 9. Kwa hiyo
Labda list ya wasanii wa nyanda za juu kusini ukichanganya hao akina B2K, Loni Boy, top 5 unampa nani na nani?
yani kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya tano ndajiweka mimi, lakini kwa wasanii ambao wanaweza kufanya muziki vizuri tukaenda sawa, mimi ndo nakubali. Kikubwa tufanye tu game letu ile nzuri. Ndio maana kesho nimewaalika wasanii wote wafike pale. Kama wewe unaona msanii njoo tukutane tubadilishane mawazo. Kuna vitu vingi vya kuvifanya pale. Kwa hiyo waje wasanii kwa wingi tukutane nao pale, hata mabongo move manini, twendeni pale tukafanye kitu. Yeah.
Mikoani imekuwa ngumu sana kutoboa kwenda Dar. Na wengi wakitoboa, yani mtu akitoboa tu mkoani huyo Dar. Labda unahisi kwa sababu gani watu wanakimbilia sana Dar?
Na wanachokosea kitoka mkoani akienda Dar anaenda kupotea. Kwa sababu unajua sehemu ukiona wewe ndio unaonekana mjanja, baki hapo hapo ili uwage mjanja pekee. Kwa sababu Dar kule ni kugumu. Umekuta kwa mfano wasanii wametoka Iringa wameenda Dar, wameenda kupotea Dar. Wengi. Mimi na wewe mfano mwangalia hata nani, wasanii wengi sana. Wasanii wengi sana, sitaki hata kutaja majina. Wakienda Dar wanapotea. Dar ile ngumu. Ndio maana hata wasanii wakitoka Dar wakija mkoani wanaweza ku benefit kwa sababu huku watu bado hawajachangamka. Sasa kwa nini mimi niwaachie nafasi huku Iringa? Mimi nakomaa hapa hapa. Niko hapa ndapiga.
Uende kuwanyosha.
Na wanyoshea hapa hapa Iringa. Sasa wewe uje hapo utoke Dar uje huku. Huwezi, mimi nakunyoshea hapa hapa. Na kufunga hapa na kuja kwa kuja na kufunga. Muziki sasa hivi umekuwa ni complicated sana. Kwa hiyo sasa hivi muziki bila kuwa kwenye lebo kwenda ni kazi sana. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wasanii wajipange, Waandae vitu vizuri, wafanye muziki mzuri, twende tufanye kazi. Sasa tunaingia kwenye mambo ya uchaguzi, kila mtu atapata fursa ya kupata hela. Kwa hiyo tutulie, tufanye kazi, tutafute hela.
Labda vipi? Saizi imekuwa album wengi wanatoa sana maalbum, my EP nini.
Mimi album sina wazo kutoa album, ila mimi naweza kutoa magoma makali, ila album sitoi.
Ngoma nyingine lini?
Magoma mengi sana. Ingia kwenye YouTube yangu account channel, ingia kwenye Instagram yangu, kuna natuma kule rekodi zangu. Kwa hiyo kama wewe shabiki yangu unanikubali mimi, utaenda kunifuata official Eze Nice Instagram, utapata magoma yangu. Kwa hiyo ndio hivyo. Umeishiwa maswali.
Jambo la mwisho.
Jambo la mwisho, namshauri tu kesho tufike kwa mapema, lakini nipo na my brothers hapa pembeni yangu, ni mwanangu kabisa.
Mwanangu kabisa. Labda ongea kitu mzee wangu. Ni aje?
Kama kaa.
Shwari. Unakujua kama nani?
Ndio kama Ijaz Khan TZ.
Ndo meneja nini ama ndo wale wapambe machawa?
Kama kawaida, kama kawaida, mimi sio cha.
Usio chawa.
Nani?
Mimi na mawe mzee.
Yaani mimi marafiki zangu wote matajiri brother. Yaani wewe kwambia mimi rafiki zangu wote wana hela. Sinaga mimi rafiki ambaye ana akili.
Hata machawa wana hela siku hizi.
Hamna. Sasa mimi sina chawa.
Wewe nani yako?
Huyu manager.
Nani? Meneja.
Yeah.
Okay.
Huyu manager yangu na tuna manage hivyo vitu, kwa hiyo ile sio ndoa. Wale pale wale wapo location. Unajua Hamisa Mobetto si msanii yule.
Na ni biashara pia.
Ni biashara. Kwa hiyo wale pale ile ni location. Kwa hiyo kama ile ndoa haiwezi kwenda hata miaka miwili itavunjika. Inavunjika.
Kwani si watu wanaoana tu?
Kwani
Ama kwa sababu yule wa Burkina Faso?
Stamina na mpenzi wake ilikuwaje?
Ni mambo yanatokea kwenye ndoa.
Na ndio yatatokea kwa Hamisa. Yaani sio Mungu, lakini sisi tunayaona.
Wewe umekuwa Mungu.
Yaani yanayotokea kwa Stamina yanatokea kwa Hamisa. Kwa hiyo mimi namwambia tu zile ng'ombe 30 alizotoa ni nyingi sana. Lakini pia kuwalisia zile ng'ombe nasikia zikutolewa, zilishushwa, zikapakiwa, hata zikarudishwa zikotoka. Kwa hiyo kwa sababu wale hawana zizi, wewe ushaona kuna zizi pale, watafugia wapi ng'ombe 30?
Wanauza, wanabadilisha pesa.
Hapana. Kwa hiyo ni mchezo tu ametuchezeshea, watu wamechukua attention yetu kweli, lakini mimi nawaambia tu kama ile ndoa haina muda mrefu itavunjika.
Vipi lakini wewe upo kwenye mahusiano hapo?
Sasa kama ndipo kwenye mahusiano hiyo inakuhusu nini?
Na mimi tujue, yu baby mama yupo.
Ili iweje?
Mashabiki zako wajue.
Wewe ni shabiki yangu au mtangazaji?
Sasa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa.
Wewe ni shabiki au mtangazaji?
Mimi ni mtangazaji.
Sasa hilo swali unatakiwa uulize shabiki.
Yeye hawezi kufikia mtu maarufu kama yeye, lakini kwa kutumia hizi media anaweza akakuona.
Akinifikia ataniuliza. Ataniuliza Instagram, ataniuliza wapi, popote pale ataniuliza.
Amjibuki comment nyinyi.
Tunajibu, mimi najibu.
Unajibu? Mtu akidm nini?
Na DMika. Kwa hiyo mtu, wewe ni mtangazaji, uliza maswali ya kitangazaji, shabiki aulize maswali ya kishabiki.
Labda DM gani ya mshabiki ambaye akutumia ukaona kumbe na mzinguaji sana.
Mimi na watu wananiomba No, mimi watu wananiomba namba sana Instagram na hapa. Serious, mimi na simu namba zangu zote natoa Instagram. Wananiomba tu namba. Sizingui mimi. Labda wewe kama unaona kuzingua. Tumemaliza interview.
Kwa nini yani umekuwa mrahisi hivyo? Wanasema nyewe kujibrand ile haitakiwi mtu anakupata kiurahisi.
Nisikilize. Yaani hamna kitu kigumu na kitu kirahisi. Tumemaliza interview. Kwa sababu tuna mambo mengi sasa kufanya, kwa hiyo na tunao tumalize interview.
Twende. Mashabiki zako wanakuangalia pale.
Wewe ndio unaniangalia. Wewe ndio unaniangalia. Kwa hiyo mimi nafikiri mnawashukuru sana mashabiki zangu. Shout kwenu, nawapenda sana, asanteni kwa support yenu.